Uchambuzi wa kina wa yale yaliyojitokeza barani Afrika kwa juma zima hili. Tuanzie nchini Msumbiji. Vurugu zilizuka siku ya Alhamisi baada ya kiongozi wa upinzani Venancio Mondlane kurejea kutoka uhamishoni akidai kuwa mshindi halali wa uchaguzi wa rais uliompa ushindi mgombea wa chama tawala cha Frelimo Daniel Chapo.
Número 2, a única função que eu estou disponível a assumir é a função que eu sempre solenemente me dispus a ela, que é de defender este povo, é de lutar por este povo.
Cha kwanza, siko tayari kuyakubali matokeo ya uchaguzi ikiwa yatabakia kama yale yaliyotangazwa. Cha pili, jukumu pekee ninaloweza kulikubali na ambalo siku zote niko tayari kulibeba ni kuwatetea wananchi, kuwapigania watu hawa kwa ajili ya kusimamia ukweli, haki na desturi.
Número 2, a única função que eu estou disponível a assumir é a função que eu sempre solenemente me dispus a ela, que é de defender este povo, é de lutar por este povo, é lutar pela verdade, é lutar pela justiça, é lutar pelos valores.
Mondlane alipokelewa na maelfu ya wafuasi wake aliporejea Maputo, lakini vurugu zilisababisha mtu mmoja kuuawa kwa kupigwa risasi na wengi kujeruhiwa wakati polisi wakijaribu kuutawanya umma. Kisha kiongozi huyo wa upinzani akajiapisha mwenyewe akiwa uwanja wa ndege.
Venâncio Mondlane, presidente eleito pelo povo moçambicano, não pelo Conselho Constitucional, não pela CNE, mas eleito pela vontade genuína do povo.
Mimi Venancio Mondlane, rais aliyechaguliwa na watu wa Msumbiji, sio baraza la katiba, sio la CNS, bali aliyechaguliwa kwa mapenzi ya kweli ya watu.
Juro pela minha honra servir a pátria moçambicana e aos moçambicanos.
Na hapa kwa heshima yangu kwamba nimeitumikia nchi ya Msumbiji na Wasumbiji.
Juro pela minha honra respeitar a Constituição e as leis pelo povo moçambicano.
Asanteni sana.
Muito obrigado.
Kurejea kwa Mondlane kumeongeza wasiwasi nchini Msumbiji wakati mgombea wa chama tawala Daniel Chapo akisubiri kuapishwa madarakani Januari 15. Na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa wiki hii kutoka huko Maputo nchini Msumbiji. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako vita vimekuwa vikiendelea kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo, siku ya Alhamisi jeshi hilo lilifanikiwa kurejesha udhibiti wa baadhi ya maeneo yaliyochukuliwa na wapiganaji wa M23. Mnamo siku ya Jumatano, makundi hayo ya vijana wazalendo wanaoungwa mkono na jeshi la Kongo walichukua udhibiti wa mji muhimu wa Masisi juma moja baada ya waasi wa M23 kuuteka mji huo. Mwandishi wetu Benjamin Kasembe alitutumia ripoti ifuatayo kutoka Goma.
Wakiungwa mkono na wapiganaji vijana wazalendo, wanajeshi tifu kwa serikali ya Kongo walisonga mbele kwa kuzishambulia ngome za M23 siku nzima ya Jumatano katika mji mkuu wa Masisi ambako wameweka kambi hadi leo Alhamisi. Kulingana na vyanzo kadhaa, jeshi la Kongo FARDC lilifanikiwa kuuteka mji huo baada ya waasi wa M23 kukimbia wakielekea kwenye mlima wa Kahongole ulioko kwenye mji huo wa kimkakati na ambako FARDC ilikuwa ikirushia mizinga kwa kuwasambaratisha waasi hao. Raia mmoja aliyeshuhudia tukio hilo na ambaye hakutaka kutajwa jina lake kwa sababu za kiusalama anaelezea zaidi.
Kisha ile mapambano ya kushika mji wa Masisi waliendelesha vile vile tena mapambano mpaka wamekamata Lushebere, wanakutana Katale, inakuwa nguvu, njoo wameita ndege, ndege inakuwa inawasaidia.
Wapiganaji wazalendo wanaoliunga mkono jeshi la Kongo walizidisha mashambulizi yao pia kwenye kijiji cha Mashaki, takribani kilomita 5 kutoka mji wa Katale unaokaliwa na M23 wiki moja sasa. Hali ilikuwa ya wasiwasi kwa wakazi waliokwama kwenye mji huo baada ya jeshi la Kongo na washirika wake kuvurumisha mizinga kwenye ngome za waasi hao wanaosaidiwa na jeshi la Rwanda. Video inayozunguka kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha idadi ndogo ya wakazi wa mji wa Ngungu wilayani Masisi wakishangilia ujio wa jeshi la Kongo baada ya M23 kukimbia.
Vraiment, hapa tunaona wazalendo wana gouvernement wanafika mu cité ya Ngungu. Hapa tunafurahi vraiment. Hapa tunaona wazalendo wana gouvernement wanafika mu cité ya Ngungu. Hapa tunafurahi sana kabisa, gouvernement na wazalendo wanaconquérir milieu ya Ngungu.
Hata hivyo, katika mkutano wao jana Jumatano huko jijini Kinshasa, maafisa wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliapa kuyakomboa maeneo yanayokaliwa na waasi ambao hadi sasa wamechukua maeneo makubwa yenye utajiri wa maliasili katika jimbo la Kivu Kaskazini. Suchi Sanda Yambaje ni naibu kiongozi wa mpango wa upokonyaji silaha mashariki mwa Kongo.
Tukitaka Nord Kivu kuwe na amani, tuungane mkono ili tuweze kumwonyesha Kagame kama abakie na Rwanda yake, nasi tubakie na Kongo yetu.
Benjamin Kasembe, DW, Goma.
Ama katika nchi jirani ya Rwanda ambayo inahusishwa na waasi wa M23, Rais Paul Kagame aliilaumu jumuiya ya kimataifa kwa kushindwa kuutatua mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na badala yake kuishia kuilaumu Rwanda kuwa chanzo cha tatizo la mzozo huo. Kagame alidai kundi la waasi la M23 linaundwa na wananchi wa Kongo wenyewe wanaopambana kwa maslahi yao na hivyo Rwanda haipaswi kulaumiwa. Kutoka Kigali, mwandishi wetu Silvanus Karemera alitutumia ripoti ifuatayo.
Hiki ni kikao chake cha kwanza katika mwaka huu 2025 na waandishi wa habari wa kimataifa na wale wa vyombo vya habari vya ndani. Ni kikao ambacho kimegubikwa na masuala mengi ya kisiasa na kiusalama, hasa mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako jeshi la serikali linapambana vikali na kundi la waasi wa M23 ambalo DRC inaishtumu Rwanda kuliunga mkono, huku Rwanda ikiendelea kukanusha. Rais Paul Kagame ametaja kushangazwa na mienendo ya jamii ya kimataifa katika mzozo huu, hasa uhalali wa kundi la M23.
On one hand, these are Congolese. On the other hand, they are foreigners.
Upande mmoja wanawaita watu hawa ni raia kutoka Rwanda, na kwa upande mwingine wanasema hawa ni raia wa DRC. Wanakuwaje raia wa Kongo na wakati huo huo wawe ni raia wa Rwanda? Lakini wanasema hivyo huku wakiwa na sababu nyingine.
They mean something else.
Amesema kwamba kikosi cha Umoja wa Mataifa kimekuwa nchini DRC kwa miongo mingi sasa, na hata jopo la Umoja wa Mataifa linalofanya upelelezi mashariki mwa DRC wameendelea kuwa kimya dhidi ya unyama unaendelea kuwafanyiwa wananchi wasio na hatia, lakini kila siku wanapata nguvu za kuilaumu Rwanda badala ya kuchukua hatua.
Let me also try to explain that.
Unadhani huu mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC haujulikani chanzo chake hata humu ndani? Hata mataifa makubwa kama vile Marekani, Umoja wa Ulaya na wadau wengine wanatambua kabisa kiini chake, lakini wanaamua kukaa kimya au kupotosha tu kutokana na maslahi yao. Amehoji imekuwaje kwa muda sasa miaka 30 iliyopita mzozo huu umeshindwa kutatuliwa. Siku zote serikali ya Kinshasa imekuwa ikilaumu Rwanda kuwasaidia waasi wa M23, lakini Rais Kagame amesema inaonekana umekuwa ni wimbo ambao hata jamii ya kimataifa inaelekea kuunga mkono. Lakini akahoji kwa nini jamii hiyo hiyo ya kimataifa inalifumbia macho swala wanamgambo wa Kihutu wa FDLR kutoka Rwanda.
I suggested to them, to the current administration in 2019. Now what they did, they allowed Uganda to go and sending their troops to go and fight the ADF.
Niliipendekezea serikali ya sasa ya Kongo mwaka 2019 tushirikiane. Sasa kile walichokifanya ni kuiruhusu Uganda kupeleka kikosi kupambana na ADF, wakairuhusu Burundi kuingia kimya kimya kupambana na makundi wanayotaka kupambana nayo.
They allowed Burundi to quietly go into DRC to fight whichever their groups they are fighting are. When it comes to Rwanda, they refused.
Inapokuja Rwanda walikataa, na bila shaka hilo lina maana yake.
Of course, that means something. They refused because either on their own or on advice means something.
Walikataa kwa sababu ama kivyao au kwa ushauri wa wanaowajua wao, kwa hakika hawakutaka suala la FDLR lishughulikiwe.
They refused because either on advice by whoever, they actually didn't want this problem of FDLR addressed.
Umoja wa Ulaya, Marekani na jamii ya kimataifa imeitaka Rwanda kusitisha msaada wake kwa kundi la M23 na ikiwezekana Rwanda iliondoa jeshi lake ambalo linadaiwa kuwa mashariki mwa DRC. Lakini Rais Kagame akijibu shutuma hizo amehoji,
This fighting that is happening that has been going on for these
hawa waasi wanaopigana kipindi wakianza mapigano hawakutokea Rwanda, walitokea Uganda.
here in this room,
Sasa inakuwaje walaumiwe kwa Rwanda hadi wanahusisha jeshi letu kule? Hakuna ukweli wowote.
these groups fighting in Congo.
Huyo msikilizaji alikuwa ni mwandishi wetu kutoka Kigali, Silvanus Karemera. Tuingie katika kanda ya Afrika Magharibi kwa kuitazama Ghana. John Dramani Mahama aliapishwa rasmi kuingia madarakani wiki hii katika hafla iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka bara la Afrika mjini Accra.
I, John Dramani Mahama,
Having been elected
Mimi John Dramani Mahama kwa
having been elected
to the high office
kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Ghana, naapa kwa jina
to the high office
of President of the Republic of Ghana,
la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu na mkweli kwa Jamhuri ya Ghana.
of President of the Republic of Ghana,
do in the name of the Almighty God
Nitailinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Ghana.
protect and defend the Constitution of the Republic of Ghana.
the Constitution of the Republic of Ghana.
John Mahama anayemrithi Nana Akufo-Addo aliapishwa madarakani siku ya Jumanne kuwa rais wa nchi hiyo inayokabiliwa na mgogoro mbaya wa kiuchumi kwa hivi sasa. Katika hotuba yake baada ya kuapishwa, aliahidi kushughulikia haraka mgogoro huo wa kiuchumi.
Today should mark the beginning of a new opportunity, an opportunity for us to make a difference in our governance and our economic management.
Leo inapaswa kuwa mwanzo wa fursa mpya, fursa kwetu sisi kuleta tofauti katika uongozi na katika usimamizi wa uchumi wetu.
We shall
Tutaibadilisha nchi yetu tunayoipenda Ghana.
reset our dear nation, Ghana.
Mahama mwenye umri wa miaka 65 aliwahi kuiongoza Ghana kati ya mwaka 2012 na mwaka 2017. Aliahidi pia kukabiliana na rushwa na ukosefu wa ajira katika taifa hilo. Unasikiliza makala ya Afrika wiki hii, msikilizaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW kutoka mjini Bonn kupitia tovuti yetu ya DW Kiswahili moja kwa moja na bila shaka kupitia redio mbalimbali washirika wetu huko Afrika Mashariki na Kati. Wiki hii msikilizaji, waziri wa mambo ya nje wa China alifanya ziara yake ya kwanza mwaka huu mpya barani Afrika. Wang Yi alizitembelea Namibia, Jamhuri ya Kongo, Chad na Nigeria. Akiwa Nigeria, kituo cha mwisho cha ziara yake, siku ya Alhamisi, alisema kwamba China itatoa msaada wa kijeshi kwa bara la Afrika na kwamba nchi hiyo italiunga mkono kikamilifu bara hilo.
China itawaunga mkono kwa dhati wa Afrika katika kuyatatua matatizo ya Waafrika kwa njia wanayoitaka Waafrika. Watu wa Afrika ndio wanaoifahamu kwa kina bara hili, wana maarifa, uwezo na hali ya kutatua matatizo yao wenyewe. China inaipinga hatua yoyote ya uingiliaji wa kigeni katika masuala ya ndani ya mataifa ya Afrika.
Ziara ya mwanadiplomasia huyo wa ngazi za juu wa China barani Afrika ni mwendelezo wa ushirikiano uliopo kati ya pande hizo mbili unaomulika sekta mbalimbali. Nchini Uganda zilizuka vurugu katika mahakama ya kijeshi wakati wa mchakato wa kuendesha kesi dhidi ya mwanasiasa wa upinzani na mkosoaji mkubwa wa serikali ya Rais Yoweri Museveni, Dr. Kizza Besigye. Kufuatia vurugu hizo, mmoja wa mawakili wa mwanasiasa huyo alihukumiwa kifungo cha miezi 9. Mwandishi wetu wa Kampala, Lubega Emmanuel, alitutumia ripoti ifuatayo.
Hivi ndivyo hali imekuwa katika mahakama ya jeshi wakati mwanasheria Eron Kiiza akikamatwa na kuburutwa kutoka ukumbi wa mahakama. Haikueleweka kwa nini alizuiliwa kuingia eneo la mawakili watetezi, na jaribio lake kulazimisha apite kwenye kijilango lilijibiwa kwa kuvamiwa na askari wa usalama waliovalia barakoa pamoja na wengine waliovalia kiraia, akaburutwa huku akishambuliwa waziwazi. Mabishano kuhusu kisa hicho yalianzisha kikao cha mahakama, mawakili wakilalamikia kunyanyaswa mfululizo kuanzia walipowasili mahakamani. Akiongea na DW, mwanasheria Martha Karua kutoka Kenya, ambaye ndiye kiongozi wa jopo la mawakili wa Dr. Kizza Besigye na mwenzake, ameelezea kushtushwa na hukumu ya miezi 9 dhidi ya wakili mwenzake.
Walikuwa wanamkanyanga, wanampiga, wakampeleka nje wakimpiga. Sasa kama wakili atazuiliwa na kuchapwa, hii kesi ya Kizza Besigye na mwenzake Obeid Lutale watapata haki namna gani?
Hoja nyingine ambayo imesababisha kesi hiyo kutoendelea ni ile ya uhalali wa mawakili kuhusika katika kesi hiyo. Mahakama ilidai kuwa ni mawakili watatu tu ndio walikuwa wameidhinishwa na washtakiwa, lakini upande wa utetezi ukashikilia kwamba almuradi washtakiwa walikuwa kizimbani watoe idhini hiyo papo hapo. Hapo ndipo Dr. Kizza Besigye akatamka kuwa hana pingamizi lolote kuwakilishwa na mawakili wowote.
And registerable authority to this court, but all the lawyers who are
Nimeridhia kuwakilishwa na mwanasheria yeyote kwenye orodha iliyowasilishwa mahakamani, kwani kila mmoja ana jukumu katika kesi hii.
Our instructions to represent us.
Baada ya maridhiano kuhusu swala hilo, mawakili waliruhusiwa kushauriana na mteja wao kuhusu mashtaka anayokabiliwa nayo, wakielezea kuwa si rahisi kumfikia akiwa gerezani. Baada ya kipindi cha saa moja walirudi mahakamani wakasema kuwa mteja wao ameagiza kuahirisha kuendeshwa kwa kesi hiyo hadi pale mwenzao Eron Kiiza atakapoachiwa. Martha Karua amewataka wanasheria wa Uganda kupinga hukumu dhidi ya Eron Kiiza, kwani manyanyaso aliyofanyiwa ni miongoni mwa vitisho kwa mawakili, wanahabari na watu wengine ambao huja kufuatilia kesi hiyo katika mahakama ya jeshi. Lubega Emmanuel, DW, Kampala.
Chad nako kulishuhudiwa mapambano makali kati ya vikosi vya usalama na kundi la watu wenye silaha lililovamia eneo la ofisi ya rais mjini N'Djamena siku ya Jumatano. Washambuliaji 18 na afisa mmoja wa usalama waliuawa kwenye mapambano hayo ya kufyatuliana risasi, huku wengine chungu nzima wakijeruhiwa. Waziri wa mambo ya kigeni na msemaji wa serikali Abdurrahman Koulamallah alitoa ufafanuzi ufuatao kuhusu tukio hilo.
Ce qui s'est passé,
Kilichotokea ilikuwa ni shambulio lililofanywa na kundi la watu 24 kwa ujumla, kundi tunaloweza kusema ni la majambazi waliowasili wakiwa wamejihami kwa silaha na mapanga na visu.
Des couteaux.
Baadaye vikosi vya usalama vya Chad vilifanikiwa kuidhibiti hali ya usalama. Tukio hilo la ghafla lilishuhudiwa baada ya hivi karibuni Chad kuvunja makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi na koloni lake la zamani Ufaransa. Na tukigeukia Kenya, vijana wanne waliodaiwa kutoweka Disemba mwaka jana hatimaye wiki hii walipatikana. Mwandishi wetu wa Nairobi, Thelma Mwadzaya, alitutumia ripoti zaidi.
Vijana hao Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli na Ronny Kiplangat wanaripotiwa kuwasiliana na jamaa zao huku wengine watatu wakiwa bado hawajulikani waliko. Billy Mwangi aliyetoweka kwa siku 15 alitembea hadi kwao mjini Embu baada ya kujikuta Nyeri iliyo umbali wa kilomita 60 kutokea nyumbani. Kufikia sasa chanzo cha kutekwa kwake hakijabainika, ila familia yake inaamini kuwa ni kwa sababu ya Billy ambaye ni mwanafunzi kuikosoa serikali ya Rais William Ruto. Duru zinaeleza kuwa alikuwa amechanganyikiwa na hakuweza kueleza kilichomsibu. Hata hivyo, familia inashusha pumzi. Kulingana na picha zinazosambazwa mitandaoni, Billy alionekana akimpiga pambaja jamaa yake akiwa kwao mtaani Majengo mjini Embu. Peter Muteti aliye na umri wa miaka 22 naye pia aliachiliwa na waliokuwa wamemteka na akarejea nyumbani. Kijana huyo alikamatwa nje ya jengo moja mtaani Uthiru mjini Nairobi tarehe 21 mwezi wa Disemba iliyopita kwa tuhuma za alichokiandika kwenye mitandao ya jamii. Ronny Kiplangat aliyekamatwa siku ya Krismasi akitoka kanisani, ambaye pia ni nduguye mchora vibonzo Kibet Bull, alipatikana mjini Machakos. Dadake Mercy Cherotich anaripotiwa kusema kuwa Kiplangat hakuweza kujieleza alipopatikana. Bernard Kavuti aliyetekwa mjini Ngong Disemba iliyopita amepatikana mjini Kitale, inaeleza familia yake. Haya yanajiri wakati ambapo maandamano ya kupinga utekaji yamepangwa kufanyika. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Msikilizaji, na huko Guinea, mahakama moja ilimhukumu kifungo cha miaka 2 jela kiongozi wa chama cha Liberal Democratic Movement Model Aliou Bah kwa kosa la kumtusi na kumchafulia jina mtawala wa kijeshi Jenerali Mamady Doumbouya. Kuhukumiwa kwa mwanasiasa huyo ni hatua ya hivi karibuni ya kuandamwa kwa wapinzani nchini Guinea wanaoshinikiza ratiba kufanyika uchaguzi, kurudisha utawala wa kiraia na kidemokrasia nchini humo. Huko Ivory Coast nako, Rais Alassane Ouattara alitangaza msimamo wake kuelekea uchaguzi ujao, akisema anaamini yuko vizuri kiafya kuendelea kuiongoza nchi hiyo.
À la date d'aujourd'hui, je n'ai pas encore pris de décision.
Kufikia hivi sasa bado sijafanya maamuzi, lakini naweza pia kuwahakikishieni kwamba niko katika hali nzuri ya kiafya na nina hamu ya kuendelea kuitumikia nchi yangu.
Mais je veux aussi vous rassurer que je suis en pleine santé et désireux de continuer de servir mon pays. Que je suis en pleine santé et désireux de continuer de servir mon pays.
Tangazo hilo la Ouattara mwenye umri wa miaka 82 alilitoa wakati wa mkutano na taasisi ya kidiplomasia limeibua